Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema kullama taamalna fi alquran wa fi uslubihi, kila tukikaa tukizingatia kuhusu Qurani na mfumo wake uliotumika, mpangilio wake, uslubu yake, wajadna, tunaona annahu bihaqin la riba fihi, bila wasiwasi, kwa haki hasa, hakuna shaka ndani yake. Yani kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajadna annahu bihaqin la raiba fihi liannahu, kwa nini basi? Kwa sababu la ahadun yastati', hakuna mmoja anayeweza an yatia biaya, kuweza kuleta aya japo moja kama mfano uliokuwemo katika Qur'ani. Fama baluka bilquran, basi vipi kwa Qur'ani yote? Bila shaka aya moja hawezi kuleta mfano wake, kefu msafu mzima, Qur'ani nzima. Fahadha alkitab, basi ujue kwamba kitabu hichi irtafaa fawqa kulli kutub, kiko juu kabisa, kimeinuka juu mbele ya vitabu vyote. Wa fawqa madarik albashar, wa fawqa madarik albashar, naam, na iko juu zaidi kuliko uwezo na upeo wa kufahamu binadamu, kudiriki mambo binadamu, basi umepindukia mipaka yote. Fawqa madarik albashar, uwezo wa binadamu wote kwa kadiri ya upeo wao wa imagination, kutakhayar, kufikiri na kuimagine na kuweza kujaribu kufahamu mambo yalivyo katika ulimwengu huu, basi Qur'ani iko juu sana. Yuwadhihu ayati llah, ikiweka wazi kabisa aya na ishara za Mwenyezi Mungu. Yuwadhihu ayati lkaun, zikiweza kuwadhihisha, kuweka sawa, kufahamisha ishara zote zilizokuwepo ulimwenguni. Na isitoshe tu wa ayati lmanhaj, na aya za Qur'ani zenye kutuelezea mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu wa kuufuata katika kuishi kwetu, constitution aliyotuwekea, mfumo, sheria alizotokea. Walahu fi kulli asrin mu'jizat, na Qur'ani hii inayo kwa kila wakati, kwa kila kipindi cha maisha ya binadamu, basi kuna miujiza inachimbuka mipya mipya, na Qur'ani ndiyo inatuonesha kwamba yale yanayotokezea kila miaka ikenda, kila wakati mpya, na Qur'ani tayari maelezo yake yapo. Na kwa hivyo anasema Sheikh Sha'rawi kwamba Al-Quran huwa al-kitab, Qurani ndicho kitabu aljami' likulli ahkami sama, kitabu ambacho kimekusanya hukumu zote za mbinguni, bimaana hukumu zote zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mundhu bidayati risalat, tokea kuanza kuletwa ujumbe risala, kuletwa vitabu vya Mwenyezi Mungu na mitume wake wenye kueleza risala hizi, hata yaum alqiyama, hata yaum alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Huwa alkitabu aljami' likulli ahkami samaa, ni kitabu ambacho kimekusanya hukumu zote kutoka mbinguni, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mundhu bidayati risalat hata yaumi alqiyama, tokea kuanza kwa ulimwengu huu na kuletwa mitume na kuumbwa binadamu na kuja kuwaelekeza watu njia za kufuata anazotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tokea mwanzo wa risalat kuanza kuja hata yaum alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kila kitu Qurani kimekusanya mambo yote haya. Kwa hivyo hii ndio Qurani anavyotuelekeza Sheikh Sha'rawi. Kwa hivyo kupitia mbio mbio tu, Kila tukikaa tukifikiria Qur'ani na mfumo wake, namna yake anavyoeleza mambo, tunaona kwamba hichi kitabu cha haki hakina shaka ndani yake, kwa sababu hakuna binadamu yote anayeweza kuleta aya moja sembuse seuze msahafu wote. Kitabu hichi kimeinuka, kiko juu kabisa kuliko vitabu vyote. Wa innahu ya'lu wala yu'la alayhi, kama alivyosema Ibn Abul Walid kwamba kiko juu wala hakuna chochote kiko juu yake. Na kwa sababu kiko juu kabisa, kiko juu ya kule kuweza kutakhayal, kufikiri, kuimagine, kudiriki mambo, binadamu wote ulimwenguni katika karne zote basi hawezi kuweza kueleza yale yaliyokuwa ndani ya kitabu hichi. Aya ambazo zenye kuweka wazi ishara zote na dalili zote ziko katika ulimwengu. Na kitabu hichi kwa mfumo wakati huo huo ni system, ni njia ya kuishi aliyotuwekea, aliyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kitabu hichi katika kila wakati kina miujiza kwa kila asri, kila wakati katika ulimwengu unapopita, basi wakati ule utakuta miujiza. Qur'ani inaelezea mambo yake. Kwa hivyo kitabu hichi kimekusanya hukumu zote za Mwenyezi Mungu, na kitabu hichi tokea hukumu hizo, tokea mwanzo wa kwanza ujumbe kuja na mitume kuletwa na watu kuishi mpaka siku ya Kiyama.